Sisi tunafanya kazi pamoja na Jeshi la Polisi Usalama Barabarani na pia Mamlaka ya Udhibiti Nchi Kavu LATRA, ambao tunafanya nao kazi vizuri, lakini na wadau mbalimbali ikiwemo TIRA pamoja na halmashauri. Ninashukuru vyombo vya habari nchini, huwa siku zote tunashirikiana nao katika zoezi letu la utoaji wa elimu, lakini saa ingine wanakuja kwenye field na pia kurusha hizi habari. Kwa hiyo niseme kwamba kila Mtanzania, sisi wote ni abiria na sisi wote ni Watanzania, lakini pia tuijenge taifa letu, lakini pia tuisupport kazi na juhudi inayofanywa na Mheshimiwa wetu Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Haki zinapokwa kwa sababu gani? Unakuta gari inatakiwa kuondoka stendi ile saa 4 kamili, lakini gari inakaa mpaka saa 6:30 ndio inaondoka. Hujui yule abiria alivyokata tiketi akimaanisha kuondoka saa 4 anataka kuwahi kitu gani kule anakoenda. Kwa hiyo tayari umepuka muda wake na umemdhulumu haki yake ya msingi. Hiyo sio haki, unakuwa umemdhulumu. Lakini pia unapomkatia tiketi shilingi 60,000, kumbe nauli halali shilingi 50,000, unakuwa tayari umemfanyia dhuluma. Lakini tunaenda mbali tunasema huu ni wizi wa uaminifu. Ni lazima uchaji kile kitu ambacho ni sahihi. Lakini kuna abiria hawajui madaraja ya magari. Unakuta ile tiketi ya shilingi 70,000 pengine ni luxury coach, lakini hiyo 70,000 unakuta analipa kwenye ordinary, magari ya kawaida. Sasa nani anaweza kumfahamisha yule abiria kwamba hii gari iliyokata shilingi 70,000 sio gharama yake, bali gharama yake ni shilingi 40,000? Ni sisi ambao tunatakiwa tumlishe yule abiria aweze kufahamu ni kitu gani anastahili kukifanya na kwa wakati upi. Elimu tuliyoitoa au tunayoendelea kuitoa inawafikia vipi abiria? Inawafikia na imekuwa chachu, imekuwa ni sehemu sahihi na rafiki, kwa sababu kwanza tuna group zetu ambazo ni za SHIKUA, ambazo mtu anapokuwa amepata shida anatoa taarifa na tunamuingiza kwenye ile group, anatoa malalamiko yake, gari namba fulani kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani imefanyiwa 1 2 3. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tunafanya kazi na jeshi la polisi pamoja na LATRA kuhakikisha zile mamlaka zinachukua hatua pale ambapo anabainika yule kondakta au dereva kumnyanyasa abiria. Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kwa sababu wote tunaowasaidia na wote tunao tatua matatizo yao wamekuwa ni mabalozi wazuri, wamekuwa wakijiunga nasi na mwisho wa siku wanaenda kuwa waelimishaji wengine kwa abiria wengine. Kwa hiyo sisi kama SHIKUA ndo tuna connection ya kumpata mwenye gari, ndo tuna connection ya kumpata RPC, ndo tuna connection ya kumpata RTO, ndo tuna connection ya kumpata DTO, mpaka kuhakikisha abiria kapata mzigo wake na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa niseme SHIKUA imepokelewa vizuri na imekuwa ni msaada mkubwa kwa abiria, lakini hasa wale abiria ambao walikuwa wana tabia ya kuchochea ajali. Unajua na abiria pia anachochea ajali. Anaweza kumwambia dereva, wewe vipi umetoka VETA jana? Wewe dereva nyosha mguu. Kwa hiyo sisi kama mbadala wa kusaidia jeshi la polisi na LATRA tumeamua kuingia front kuhakikisha hii elimu inawafikia walio wengi na wengi watambue nini maana ya haki ya abiria. Wito wangu kwa abiria, waepuke zile tabia za trafiki. Anaingia kwenye gari anauliza abiria, mnaonaje mwendo wa dereva? Halafu anatokea abiria wanamwambia mambo safi kabisa, dereva hana shida. Wakati huko nyuma alikotoka kuanzia Tinde kwenda mpaka Dodoma wanalalamika dereva anaenda vibaya na overtake kwenye kona. Lakini akiingia trafiki kuuliza kwenye ile gari, hao hao abiria wanamwambia dereva yuko vizuri. Maana yake ni nini? Wao wanataka kuwahi safari yao, wasicheleweshwe kuhojiwa.